Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho. Mimi ni rais wa Bunge la Mwananchi katika kaunti ya Nakuru na vile vile ni mbunge mtarajiwa Nakuru Town West Constituency the year 2027. Hii leo nimeivaa kwa sababu ya mzee wetu Raila Amolo Odinga. Hii ni kama tribute kwa heshima ya baba yetu ambaye alikuwa ni father of democracy. Jambo langu la kwanza, nimemsikia Mheshimiwa William Samoei Ruto akicongratulate Mama Samia Suluhu. Nimemsikia jamaa mmoja anaitwa Mahamud Ali ambaye ni chair wa AUC akimcongratulate Mama Samia Suluhu eti kwamba alideserve kupata hiyo nafasi eti atumikie wananchi. Mimi nataka nianze na rais wangu hapa nyumbani kwa sababu yule chair wa AUC mimi simjui. Mheshimiwa William Samoei Ruto, I heard you say that on behalf of Kenyans, we hereby, or rather hereby, denounce the sentiments that you made claiming that on behalf of Kenyans, you are congratulating that fellow dictator of yours. Samia Suluhu was not elected into the office, but rather she has acquired the opportunity to massacre the Tanzanians who are protesting for the rights of their country. Na wakauawa kinyama. Sasa idadi kamili ya ndugu zetu wa Tanzania ambao wamepoteza maisha hatujui. Na hapa nyumbani mtu ambaye pia alihusika katika vijana wetu wa Gen Z kupoteza maisha yao anasema on behalf of Kenyans, eti kwa niaba yako wewe na mimi, eti Rais Ruto anasema ati Mama Suluhu aendelee kuhudumu kama rais wa nchi ya Tanzania. Mimi siyuko, na kama mimi ni wako ama wenu, mimi nimekataa, kwa sababu mimi sio kwa niaba yangu utacongratulate mama ambaye ana claim alipigiwa kura out of that 7 million walienda kufanya uchaguzi, anasema that one walimpigia kura, na hao that one leo hatujawaona wakimwapisha. Furthermore, anaenda kujiapisha kwenye uwanja wa jeshi, majeshi ndio wamesimama na bunduki. Why didn't the 31 million you claim that they had, I mean, voted for you, not turn up to celebrate you wakati ulikuwa unapewa sword katika nchi yako ya Tanzania? Alafu sisi hapa nyumbani pia tunaona rais ati anasema ati on behalf on, tuseme tuachange huyo upuzi ya Afrika tafadhali. Afrika sasa tumesonga step fulani huko mbele, na hatutaki viongozi ambao wako deceitful kwa wananchi wao. Uchaguzi gani ambayo ilifanyika? Wananchi wameuawa, alafu nyinyi mnakuja kudanganya Wakenya, mnadanganya Watanzania eti huyo mama amepita kura. Alafu kuna huyu majamaa ambaye alikuwa kwenye kinyang'anyiro na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Huyu jamaa anaitwa Mahamud Ali. Huyu mtu mpole mpaka Raila anakufa, rafiki ambaye walikuwa kwenye kinyang'anyiro na yeye. Mahamud hakutuma rambirambi zake, na kama alituma basi ni wale watu kama kina Obama walilazimishwa kabisa kabisa kabisa, wakakumbushwa mara karibu 20 ndio wakatuma hizo rambirambi. Sasa huyu mtu mwenye haongei, wakati wa Tanzania karibu 400 wameuawa in cold blood, ati yeye pia anaandika congratulatory message haraka haraka kwa Mama Samia Suluhu. Where on earth? By the way, we can write to the, I mean, international community to oust that man from the office. We haven't seen anything tangible that he's doing since he assumed the office of the AUC. Mahmoud Ali, you are not competent enough to hold that public office. You are not representing the Africans the manner in which they thought you will represent them. Where on earth will the children in Sudan being butchered in cold blood, women, and then you are a mom? You can easily write a congratulatory message to this female dictator called Samia Suluhu. Yet watoto na wamama wanauawa Sudan. Wewe Mahamudi haujaandika onyo yoyote ama kuonyesha arrangement ya African troops ambazo wanaweza tuma huko waweze kurescue hawa mama zetu. Lakini inaniuma sana kugundua ya kwamba Rigathi Gachagua alishatuambia firearms na mabomu zenye zinatumika kuua wale mama zetu na watoto Sudan.
Ni zile ambazo zilipita hapa Kenya, hapa Nairobi. Na Rigathi Gachagua anasema huyo vice president wa Sudani ambaye ni Hemedti alikuwa anafanya biashara ya firearms na rais wetu William Samoei Ruto hapa. Sijaona rais akijitokeza akidenounce hizo sentiments ambazo Gachagua alisema. Na Gachagua alimaliza kusema akasema ako na evidence. Na one of the things ambazo zilileta fallout between President Ruto and Gachagua ni hiyo deal ya firearms between him and the RSF boss who is Hemedti, the vice president of Sudan. Ona watoto vile wanauawa, ona wamama vile wanauawa, displacement all over. And these African leaders, apart from the late Raila Amolo Odinga who will stand and speak boldly, ambaye tuliona pia akafika huko, lakini kuna kiongozi wa upande mmoja hakujitokeza. Hakuna kiongozi mwingine ambaye wa Afrika tumemwona akienda huko. Ni raha gani iko hapa Tanzania, hapa Tanzania kwa mama mwenye hakuwahi pigiwa kura, mara ya kwanza anataka apigiwe kura, anaua watoto 400 na Afrika mmenyamaza. Mbona Rais William Ruto wewe hujaandika onyo useme hata kama wewe ni rafiki yangu sikubaliani na mauaji, lakini utaandika aje kama wewe mwenyewe ulisema wapige wako kwa mguu pia? Sijui natarajia nini kutoka kwa mtu kama wewe. Nakosa tu neno mzuri la kukudescribe, lakini ningekuwa mbaya zaidi ningesema wewe pia ni muuaji. Sasa hiyo ambayo inaendelea huko Tanzania, mimi ningeweza kuwaambia vijana wa kule, wazee wa kule, wamama wa kule ambao walishaanzisha mchezo, wangeendelea na huo mchezo. They have paid the price. You have lost your brothers and sisters already. Mbona mwache? Mbona mzungumuze nini? How can the killing of over 400 people who are protesting be equivalent or be a solution to the, I mean, sitting down with the opposition leaders to share positions? Wewe umeua watoto Tanzania, alafu nasema ati Tundu Lissu na watu wake wakuje kama wako willing and ready, eti mkae kwenye kikao mgawane nafasi ya mamlaka. Shame on you 150 times. Na ndugu hapa hivi Mheshimiwa Ruto tena anakusupport wewe. Kwani sisi hata huyu ametuonyesha, kwani hiyo ni mzaha gani? Mbona mama wewe ulienda ukajiapisha? Kwanza hizo kura ulihesabu aje? Hapa Kenya huwa tunahesabu kura wiki mbili, my friend. Unatuambia nini ulihesabu na 24 hours? That 1 million votes wewe ni mchezo wewe. How did you quickly count that 1 million votes? I'm asking, repeating it here. Ulihesabu milioni 31 kivipi? How many polling stations were there? How many tallying centers had you actually put up? Na mimi naona Waihiga Mwaura na interview huyo communication minister ambaye alishut down the internet, akashut all social media platforms.
Kwani wewe ni mwanamke? Uko wapi?
Ati huyo jamaa anasema ya kwamba walifunga mtandao ndio vijana wasiende waandamane.
Wako Landos unakula mzuri. Ushaniona Landos?
Shame on you. Protests are enshrined in the constitution of various countries in East Africa.
Ushaniona Landos?
How dare you? You shut the internet and you claim to have counted that 1 million votes within 24 hours.
Kwani wewe ni mwanamke?
And when it comes the day for your swearing in again, we don't see even 1 million people attending that swearing in ceremony. Where did that 1 million Tanzanians go who are supposed to be seated by 6 a.m. in that stadium waiting for your swearing in? Who is fooling who and who is schooling who? So William Samoei Ruto, you may congratulate Mama Samia Suluhu. You may congratulate Museveni because Museveni is now next on board. But know that it may end in a very bad way. It is not over until it is over. Tumeona wangapi ambao wameshapewa hizo sword vizuri, lakini baadaye maji yakazidi unga na tukawatimua bado. So Mama Samia Suluhu, hiyo kisu ambayo ulipewa unaweza kimbizwa ambako iache nyuma. Mtu aokota aenda akatie sukuma nyumbani. Kwa sababu wewe ile ambayo umefanya umegeuka kanuni za Kiafrika. Na ndio maana watu ambao ni knowledgeable kama kina Martha Karua wakijaribu kukuja Tanzania hata wakuwe kama observers, hamtaki wakanyage huko.
Martha Karua akikaa kidogo na opposition leader wa Uganda, hamtaki, mnafunga hiyo opposition leader mpaka leo. Na jamaa alikuwa amekuja tu hapa kulaunch kitabu. How low can you stoop as African presidents to an extent that someone cannot express themselves freely? What is Museveni fearing on Kizza Besigye? To an extent that since that man was arrested here in Nairobi, Westlands area, in December 2024, up to now, the man is under lock and key in Uganda military court. And the man is claimed to have been dating the same woman with that opposition leader. That's why he is oppressing him. Sio ni upuzi sana. Mtu ambaye alikunyang'anya msichana mlikuwa mna date mkiwa vijana. Ati katika uzee wenu badala msameane muishi kama ndugu, wewe kama Museveni hatunasema huyu Kizza Besigye alikuwa analala na msichana ambaye nilikuja nikaoa kama bibi na akaninyang'anya huyo msichana. That's why namfunga jela akufie huko. So vijana wa East Africa, wa Tanzania, wa Kenya na wa Uganda, inafaa tushikane mkono kwa sababu tumeonyesha gesture kwamba tukishikana mkono kukiwa na shida hapa Kenya, mimi nawaita, tunashikana na Wakenya, tunaondoa mtu ambaye amemea pembe. Kukiwa na shida vile imetokea Tanzania hivi, tungengoja mambo itulie, mama akidhani sasa ameassume office, aone wa Uganda, wa Kenya tumevuka, tumeingia huko Tanzania. Same to Uganda. When elections will be over, we stand in solidarity with our youngest president, His Excellency Bobi Wine, the former musician, to ensure that he has assumed that office and we send home the despot by the name Museveni. Otherwise, if we don't, drain the swamp as early as now, East African community will be compromised. There shall be no developments in Africa. Young leaders who come out to protest genuinely as per the constitution, they are arrested, they are maimed, others are killed in cold blood. Sasa Bob Njagi na Oyo mpaka saa hii ni kama sasa hiyo story imeisha hivi. Na tuko na mtu ambaye anaitwa Prime Minister wa taifa letu la Kenya, Mheshimiwa Mudavadi. That is why they want to replace you with immediate effect. Hiyo nafasi ya Mheshimiwa Mudavadi sasa wanalazimishia Mheshimiwa Oburu Odinga. Ndiposa Ruto akianza kuleta proposal kwa ODM, Wajaluo wasikuwe na shida, waseme Wajaluo tumepewa Prime Minister post mara ngapi? Mara mbili. Sasa ndio tunasema tafadhalini, inafaa tuamke chini na tuseme enough is enough. Mwisho kuhusu Mheshimiwa William Samoei Ruto, utasimama aje huko Nakuru alafu uko kwa gari unasema opposition leaders wote ni wajinga? Waswahili walisema ya kwamba usikidharau kiserema hulima kikashinda jembe. Na mimi huwa nawaambia kila mara, kwa Kiluhya wanasema aje, nihooleka hakonia mao. Hicho ni Kiingereza kizuri sana huko Western. Kenye unadharau kanalala na mama yako bro. Wewe unamdharau Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na Kalonzo Musyoka huyu ndio vijana pengine watasimama na yeye. Utaambia watu nini? Wizi sio rahisi. Wizi wa kura sio rahisi. 2022 kulikuwa na wizi wa kura. Kwa sababu gani? Jamaa alijaribu sana kuanza kampeni mapema. Immediately there was a handshake between Raila Amolo Odinga and Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. And after that, it is when he started campaigning. So 6 million votes zenye Ruto alitengeneza 2022 zilikuwa ni za ukweli. Na ndio maana ilikuwa rahisi yeye kuiba milioni 2 tu ajazilie. 2027 ni vigumu. Utaiba milioni 6 saa ngapi? Na hawa vijana saa hizi wamejua, ukileta tu ujinga kidogo, walisha test the waters, wanajua njia za State House. Hiyo senyenge yenye huwa wanatandika kwa uwanja na barabara zote, vijana walishajua. So 2027 ni kubaya rais wetu. Ukijaribu tu hivi, watakuja hiyo State House, wataoga, watapika, watakula, watavaa hizo masuti zenye huwa wanavaa.
Sasa tutaibomoa.
So ni wewe ujiulize maswali. Hii revolution inaendelea Nepal, Denmark, wapi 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 wapi. Ujue the clock is ticking.
Haijafika Kenya. Ikifika hivi hapa hivi, hata utajiuliza kwa nini ulikuwa na advice Samia Suluhu ati wakuwe na handshake, sababu wewe Samia Suluhu atakuwa mdogo sana kukuadvise wewe, wewe utakosa advisor. So hii mambo ambayo yanaendelea South Sudan, tafadhali, inaniuma sana kusikia Rigathi Gachagua anasema rais wetu alihusika ku trade firearms. Na kama kweli Rigathi Gachagua alimchafulia Ruto jina, tunataka washike Gachagua. Tuseme hatutaki speculation katika taifa letu la Kenya. Lakini mama, mpaka mimi naona clip yenye mama ako na watoto watatu, akabeg the killers akawaambia kwamba uweni mimi, mwache hawa watoto wako na maisha ya baadaye. The killers did the opposite. Waliua watoto watatu wakamwacha mama. Just imagine. Alafu waambiwe rais wako pia alihusika in one way or another kuruhusu hizo firearms zitoke DRC Congo zipitie Kenya ziingie Sudan. Wewe utafikiria aje? Utafikiria aje? Kwa sababu huwa wanasema pungwani huwa anachekelewa kama hatoki familia yako. Wale ambao wanauawa kule, wewe hausikii uchungu kwa sababu sio mtoto wenu na sio mtoto wako. Kesho anaweza kuwa ni wewe. So mimi sina mengi ya kuongeza. Naitwa Robert Makokha Wangoho, rais wa bunge la mwananchi Nakuru, na nasimama kiti cha ubunge Nakuru Town West constituency. So kama wewe uko Nairobi na uko na ndugu huko Nakuru, mwambie ya kwamba mtu wa mapinduzi Nakuru West ni Mheshimiwa Robert Makokha Wangoho. Thank you so much.